Ila neno linafika mbele za Mungu. Ila neno linafika mbele za Mungu, sio kwa maneno yangu, hata nikalia nikagalagala, lakini pasipo neno. Unaomba asubuhi masaa matatu, lakini pasipo hata neno la Mungu, mimi nakwambia maombi yako hayafiki popote. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako hayafiki popote bila neno la Mungu, maombi hayafiki popote. Tunatakiwa tutumie neno la Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ameweka maneno hayo ndani yetu, na ndio maana unatakiwa uwe msomaji wa Biblia. Unatakiwa msomaji wa Biblia ili neno likae kwa wingi ndani yako. Ili neno likae kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno likae kwa wingi ndani yako, lijae. Hapa natumia kifungu hichi, hapa natumia kifungu hichi, hapa natumia kifungu hichi. Lakini si maneno ya kwako tu yanayotoka katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Iko Biblia ambayo ndio neno Mungu mwenyewe ametuwekea katika nini? Katika mwongozo. Tunapoenda mbele zake tunataka tutumie neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tukitumia neno la Kristo, tukitumia neno la Mungu, tukienenda katika kila jambo ambalo tunalitaka, kila jambo ambalo Mungu anataka tulifanye, anasema atatukuzwa Mungu kwa kuwa mtu huyo atazaa sana. Kwa kuwa mtu huyo atazaa sana. Hawezi kunyauka kwa sababu neno liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Mungu ni wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipomtoa mwanae Yesu Kristo wa pekee ili kuja ulimwenguni kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya kanisa. Ndivyo Yesu Kristo anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi. Alimpenda mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Yesu Kristo. Na Mungu alipotazama ulimwengu akaona, ni nani atakayeenda? Wacha mwanangu huyu mpendwa nimtoe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya taifa. Nimtoe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ulimwengu mzima. Anasema akamtuma nani? Akamtuma mwanae Yesu Kristo wa pekee. Na Yesu Kristo anasema hivi, na mimi ndivyo nilivyowapenda ninyi. Yesu alikuja hapo ulimwenguni, alitupenda, maana yeye alitufundisha katika njia zote zile alizokuwa ameziendea. Ametufundisha kwamba piteni hapa, piteni hapa, piteni hapa. Katika safari ya kuelekea mbinguni, fanyeni hiki, fanyeni hiki, hiki msifanye, hiki msifanye. Yote Yesu ametufundisha. Yote Yesu ametuambia. Ni kwa sababu tu ya nini? Ya upendo aliyokuwa nao. Ni kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao. Hata akautoa uhai wake kwa sababu ya kwetu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya upendo. Na ndipo anasema hivi. Anasema hivi, nanyi tukae, na sisi tufanye, tukae katika pendo hilo. Na sisi tukae katika pendo hilo. Tuliompokea Yesu, Tunaomjua Yesu, tukae katika pendo hilo. Lile pendo la Mungu, lile pendo la Yesu. Na Yesu akaja akatufundisha, anatuambia na sisi tukae katika pendo hilo. Tukae katika pendo hilo. Kama yeye alivyompenda Baba, kama yeye alivyotupenda sisi, na sisi tunataka tumpende yeye. Na sisi tunataka tumpende nani? Tumpende Mungu, tukae katika pendo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu haupo ndani ya Wakristo wa leo. Haupo ndani ya walokole wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haupo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wamekataa kushika neno. Watu wamekataa kutenda neno. Watu wamekataa kuliishi neno na kutembea nalo. Na ndio maana hata upendo wa Kristo hauko ndani ya watu. Hauko ndani ya watu kwa sababu watu wamekataa, yani wamekataa kushika neno, wamekataa kutembea na neno, wamekataa kuliishi neno. Na ndio maana hata upendo wa Mungu hauko ndani ya watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya leo anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, na ninyi mkae katika nini? Katika pendo. Nanyi mkae katika pendo langu. Anasema mkizishika amri zangu. Anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Tukizishika amri za Mungu tutakaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake. Lakini kama hatutazishika amri zake hatuwezi kukaa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema usiibe, usiue, usizini. Amri ziko nyingi, lakini akasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema, lakini Yesu Kwamba mkizishika amri zangu. Yako mengi ambayo ametufundisha, yako mengi ambayo ametuambia. Anasema tukiyashika ndipo tutaweza kuwa katika nini? Katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mkikaa mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Anasema tukizishika amri zake basi tutakaa katika pendo lake kama vile yeye alivyozishika amri za Baba ambaye ni Mungu wetu, ambaye naye amekaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 11 anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Anasema haya ametuambia ili furaha yake iwe ndani yetu na furaha yenu itimizwe, na furaha yetu itimizwe. Na ndio maana amesema hayo yote, na ndio maana ametuambia hayo yote, ili tuwe na furaha, ili tuwe na amani, ili tuwe na nini, ili tuwe na upendo. Na ndio maana Yesu Kristo anasema na sisi, lakini anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anasema tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Lakini anasema hakuna mtu mwenye upendo wa namna hii kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini Yesu Kristo aliweza. Yesu Kristo aliweza. Alitoa uhai wake kwa sababu yetu sisi. Alitoa uhai wake kwa sababu ya kanisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao. Anasema ninyi ni marafiki. Anasema ninyi ni marafiki. Siwaiti tena watumwa, kwa sababu watumwa hawajui lile bosi wao ambacho anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa hata siku moja hajui kwamba bosi wake anafanya nini. Lakini Yesu Kristo amesema yale yote aliyofundishwa, yale yote aliyoambiwa na baba yake, amesema yote ametupatia, yote ametuletea, hakuna hata moja alilolibakisha. Hakuna hata moja alilolibakisha. Na ndio maana anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Anasema ninyi mmekuwa marafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Nataka nikwambie, wako marafiki katika ulimwengu huu, wako marafiki katika dunia hii ambao marafiki yao unaweza ukakaa nao, ukaongea nao, ukaeleza shida zako, yamkini wakakusaidia ama wasikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, yuko rafiki mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye anasema mimi siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita rafiki zangu, kwa sababu yote niliyoamuliwa, yote niliyoambiwa na Baba yangu nimewapa, nimewaambia, na nyinyi mmeyashika. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi mmeyashika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, rafiki wa kweli ni Yesu. Yesu anasema kaa ndani yake na yeye akae ndani yako, alafu uombe lolote kwa jina lake, uone kama hatafanya. Uone kama hatafanya. Hatafanya kwa sababu umemuomba, kwa sababu umetumia jina lake, kwa sababu umetumia neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie atafanya tu, atafanya tu, kwa sababu amesema siwaiti tena ninyi watumwa, siwaiti tena ninyi watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mstari wa 14, ninyi, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi tumekuwa marafiki zake tukitenda yale ambayo ametuambia, yale ambayo ametuamuru, sisi tunafanya, tunatenda, kwa sababu tumekuwa nini? Tumekuwa marafiki zake. Lakini anashangaa mtu ambaye umempokea alafu bado unatenda tena yale ambayo akukwambia uyafanye, wewe unafanya. Lakini hapa neno lake anasema mmekuwa marafiki zangu kwa sababu yale yote niliyoamuru mnafanya, mnayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Na ndio Siwaiti tena ninyi watumwa. Siwaiti tena ninyi watumwa. Siwaiti, kwa sababu mtumwa ajui atendalo bwana wake. Mtumwa ajui atendalo bosi wake. Tuna mabosi makazini, tuna mabosi kwenye biashara, tuna mabosi sehemu nyingi nyingi tu tunakofanya kazi. Huwezi kujua bosi wako anafanya nini. Huwezi kujua bosi wako anafanya nini. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo amesema, yote niliyoambiwa na Baba yangu, yote niliyoamriwa na Baba yangu nimewapa na ninyi, hakuna hata moja ambayo nimefanya nimelibakiza. Na ndio maana Yesu anasema sisi sio watumwa tena. Sisi sio watumwa tena. Zamani tulikuwa watumwa kwa sababu tulikuwa hatujampokea Yesu, lakini baada ya kumpokea Yesu tumefanyika kuwa wana pamoja na Yesu. Tumefanyika kuwa wana pamoja na Yesu. Hatuitwi tena watumwa. Zamani tulikuwa hatujui jinsi ya kuenenda, lakini Yesu alipokuja ametufundisha tuenende kwa namna gani, ametufundisha tutembee kwa namna gani. Na ndio maana anasema ninyi sio watumwa tena. Anasema ninyi sio watumwa tena. Yamkini ulikuwa unatumikishwa na mizimu, yamkini ulikuwa unatumikishwa na majini, lakini Yesu alipokuokoa, Yesu alipokuokoa, kila kitu kiliisha hapo hapo. Na ndio maana akasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Yesu akasema siwaiti tena watumwa, maana watumwa hawajui bwana wao ambao anafanya analitenda, hawajui. Lakini sasa tumekuwa marafiki zake, tumekuwa marafiki zake, watu wa Mungu. Kwa nini tunashindwa kukaa na rafiki tukamweleza shida, tukamweleza shida? Yamkini unaona kwamba mbona sasa hivi na nilivyokuwa mwanzo ni tofauti. Mbona mwanzo nilikuwa hii niko hivi, yani nilikuwa niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Yamkini huduma, yamkini kazi, yamkini biashara, yamkini ndoa. Mbona ndoa yangu mwanzo ilikuwa iko vizuri, lakini sasa hivi mbona iko hivi? Nataka nikwambie Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Usiende kwa rafiki wa dunia hii ukamweleza. Akitoka hapo rafiki wa dunia hii ataenda kukutangaza, ataenda kumwambia na mwingine. Lakini shida yako mwambie Yesu. Unapomwambia Yesu, Yesu anakujibu. Yesu anakujibu na hiyo shida yako anaimaliza. Anaimaliza. Yamkini unatoka hapo unaenda kumwambia rafiki yako, unaenda kumwambia ndugu yako, sana sana atakupa tu pole. Hawezi huyo mtu atakukusaidia. Hawezi hata huyo mtu kukusaidia. Lakini nataka nikwambie, utakapomwambia Yesu, utakapomwambia Yesu, nina changamoto hii, nina shida hii, nataka nikwambie Yesu atamaliza shida yako. Yesu atamaliza shida yako. Maana yeye ni rafiki wa kweli. Yeye sio rafiki wa uongo. Yeye sio rafiki wa uongo. Nataka nikwambie yeye ni rafiki wa kweli. Nataka nikwambie yeye ni rafiki wa kweli. Anasema hapo mwanzo kabla hujampokea ulikuwa mtumwa, lakini sasa ulipompokea anasema umefanyika mwana pamoja naye. Mwambie lolote, sema naye lolote. Yuko Yesu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu kwa ajili yako. Maana anasema kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yote aliyoyasikia, yote aliyoyaona, yote ametuarifu. Yote aliyoyasikia kutoka kwa Mungu, yote aliyoyaona, Yesu ametuambia. Hakuna hata moja, hakuna hata moja, hakuna hata moja ambaye Yesu ameliacha. Na ndio maana akasema ninaondoka, lakini sitawaacha peke yenu, nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ataendelea kuwakumbusha, ataendelea kuwafundisha kweli yote, na hiyo kweli itaweka huru, na hiyo kweli itaweka huru. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe kweli, nifundishe kweli, nielekeze, nimeshindwa, siwezi. Maana yeye ndiye msaidizi. Maana yeye ndiye msaidizi, atakusaidia na utatoka katika hali hiyo uliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi neno la Bwana linasema tena katika kitabu cha Yohana, Yohana 17, Yohana 17, Yohana 17 ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, tuanze mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, Na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Hapa katika huu mstari katika 15, yani Yohana 15:15, hapa mwisho amesema, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Hapa sasa anamwambia Mungu kwamba jina lako nimewazilishia. Anasema jina lako nimewazilishia. Yesu alipomaliza kazi anatoa ripoti kwa Baba yake kwamba jina lako nimewazilishia. Jina lako nimewazilishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ametuizilishia Yesu. Ametuizilishia nani? Yesu. Anasema walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Yesu anasema neno lako wamelishika. Neno lako wamelishika. Kwa maneno Yesu alikuwa anasema uongo? Yesu alikuwa asemi uongo, alikuwa anasema kweli. Anasema neno lako ulilowapa nimewapa na wenyewe wamefanya, wamelishika. Kama Yesu anatoa ripoti kwa Baba yake kwamba sisi tumelishika neno, watu wake ambaye Mungu alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kumbe watu hao hata neno hatukulishika. Hata neno hatukulishika. Tunaenenda tu kwa maneno yetu. Tunajiendea tu kwa jinsi ambavyo tunataka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku ni kumrudisha tena Yesu Kristo msalabani. Ni kumrudisha tena Yesu Kristo msalabani. Anasema sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na wao wakayapokea, wakajua hakika kuwa nalitoka kwako, wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Wewe ndiye uliyenituma. Kama tunasadiki kweli Yesu Kristo alitumwa na Mungu na maneno yake tumeyashika, ambaye Mungu mwenyewe alisema naye ili aweze kusema nasi. Ni kwa nini tunaenenda katika njia ambayo sio yake? Tunaenenda kwa namna ambayo ya kiulimwengu huu, wakati tukitambua ya kuwa kwamba sisi ni wasafiri, tunapita tu katika dunia hii. Lakini kwa nini tunaenenda katika njia ambayo haimpendezi Mungu? Njia ambayo haimpendezi Mungu. Lakini Yesu Kristo anasema mimi naombea hao, siuombee ulimwengu bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu. Mimi nimetukuzwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Yesu Kristo anatoa ripoti. Anamwambia Mungu kwamba wote ulionipa nimewafundisha kweli yako na neno lako wamelishika, wamekujua kwamba wewe ndiye uliyenituma, wamekujua kwamba wewe ndiye Mungu. Lakini tunaenenda ndivyo sivyo. Tunaenenda ndivyo sivyo. Tunaenenda ndivyo sivyo. Tukirudi 15 ile 16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hayo naamuru ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sio kwamba sisi tulimchagua yeye, lakini yeye ndiye anatuchagua sisi. Alipokuja duniani kwa ajili ya ulimwengu, alipokuja duniani, alipokuja ulimwenguni, alikuja kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kwa ajili yetu. Sio kwamba sisi tulimchagua, lakini yeye ndiye aliyefanyaje, ndiye aliyetuchagua. Maana alikuja kwa ajili yetu. Maana alikuja kwa ajili yetu na akasema, akatuweka. Anasema nimewaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Anasema ametuweka ulimwenguni, ametuweka duniani, amekuweka katika kanisa ili upate kuzaa matunda na matunda hayo yapate kukaa. Lakini kwa nini leo mtu wa Mungu hauzai matunda? Lakini kwa nini mtu wa Mungu hata ukizaa matunda hayakai? Ni kwa sababu neno aliko ndani yako.
Umekataa neno, umemkataa Kristo, unajiendea tu wewe mwenyewe, umekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaenenda tu mwenyewe kwa jinsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni, kwamba tukikaa ndani yake, maneno yake yakikaa ndani yetu, lolote tutakalomuomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, anasema Mungu atatupatia. Anasema Mungu atatupatia. Anasema Mungu atatupatia. Lakini anasema yote hayo nimewambia ili mpate kupendana. Yote hayo nimewambia ili mpate kupendana. Mtu wa Mungu asubuhi ya leo, mtu wa Mungu asubuhi ya leo, Yesu Kristo amesema kaa ndani yangu nami nikae ndani yako. Usipokaa ndani yangu, anasema atakutapika. Anasema atakutupa motoni, utateketea. Lakini neema bado ipo. Na ndio maana asubuhi ya leo amesema na sisi. Na ndio maana asubuhi ya leo amesema na sisi. Na amesema sisi si watumwa. Sisi tumekuwa marafiki zake. Kwa kuwa yale yote ambayo amesema, yale yote ambayo ameambiwa na baba yake, ndiyo ambayo ametuambia na sisi. Ametuarifu, ametufundisha kweli yote. Na bado yuko Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kutukumbusha, ambaye anaendelea kutufundisha. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu, tukamwambie Mungu, tukamwambie Mungu atusaidie neno lake likae ndani. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yetu. Tutembee katika neno, tuliishi neno, maana pasipo neno hatuwezi kufanya lolote. Pasipo neno tutaangamia, pasipo neno tutateketea, pasipo neno tutakuwa dhaifu. Hatutaweza kuvuka hata hatua moja, hatutaweza kusonga hata hatua moja, hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo neno hatutaweza, pasipo neno hatutaweza. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo, tutaenda kumwambia Mungu atuimarishe. Mungu neno lake lijae kwa wingi ndani yetu, amsaidie kila mmoja, kila mmoja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ili tunaposoma neno likae kwa wingi ndani yetu na tuweze kuliishi na kutembea katika neno hilo. Haleluya kanisa. Amina. Karibu, karibu, karibu mshaji. Karibu Shedraki kwa ajili ya maombi. Tufungue tezi.